Kwa majina naitwa Mary Wanjiku Chege. Mimi ni mkaaji wa Ruai Central na mimi ni nyumba kumi ya Ruai Central. Nimekaa huku kutoka 201, niko na muda wa miaka 22 hapa sasa. Kenye naweza ongea, tumekuwa na wabunge wengi sana na hatujaiona maendeleo yoyote. Tangu nikuja hapa, hii shule yetu ukiwa ukiona mpaka ukiwa ndani. Kitu ya kwanza mama ametufanyia, ametuwekea wall. Shule sasa iko na wall. Watoto wanakaa na security ndani. Kitu ya pili, tulikuwa na shida sana ya watoto kukua congested kwa classes. Sasa hii mama ametujengea classes yenye itabeba watoto 2,000. Sasa hata sisi wamama tumeamua kuzaa juu tulikuwa na shida ya mazuri na saa hii shule tumeletewa na mama. Na ndio tunasema mama tano tena. Kitu ya pili, mama ametuletea Ruai Girls, ametuletea Gituanga Secondary na ametuletea Manyatta Secondary. Sasa watoto wetu hawahangaiki na mashule. Kitu kingine tunaweza sema mama ametuletea basi moja hapa Ruai Girls. Ndio sasa tunasema mama tano tena. Nayo mambo ya barabara, hizi barabara zote za kwenda sewage, za kwenda Kamunyonge, za kwenda Manyatta hazikuwa na murram. Saa hizi kuna murram, gari hata haiwezi kwama. Kwa hivyo ndio tunasema mama tano tena. Mama Suluhu tano tena. Sewer line saa hii inaendelea kama kawaida, hata saa hii iko karibu kufika kwa DO. Kitambo sewer line ingejaa, choo zingejaa, maji inatapakaa kila mahali. Kwa muda wa mwaka moja tunaelekea, tutakuwa na sewer line. Haya, nayo mambo ya bursary, hiyo ndio ya mama inatufurahisha sana. Bursary ya mama haina broker. Hii ya saa hii wafanyikazi wa CDF wa mama wanakuja kwa uwanja, wanakaa kwa uwanja wiki moja. Unaendea bursary, unaendea bursary mpaka unatosheka. Na bursary ya mama inakujaga 99%. Hakuna mtu anakosaga bursary. Tumesomesha watoto wetu na bursary, na mpaka mimi niko na bursary ya miaka 4, mtoto wangu ako form 4. Tunapeagwa bursary na mama bila ubaguzi. Wenye walikuwa mbeleni bursary hatukuwa tukiziona. Sasa ndio tunasema mama tano tena. Nayo sasa wenye wanakuja na independent wakisema mama hakuna kazi amefanya, mama tunaona kuna kazi anafanya. Na wenye wanakuja na independent waambiwe, independent ni kanisa. Na huyo anakuja na SportPesa zake, SportPesa imekuja kuharibu watoto wetu, waibe sahani na waibe kuku, waende wakabeti. Watu wa SportPesa hatuwataki huku. Tunasema Mama Suluhu tano tena.